Dozen Selection.
Baba Levo amemchana sana Rayvanny na pointi yake kubwa ni kwamba Rayvanny alifanya haraka sana kutoka WCB Wasafi na kwenda kufungua lebo yake wakati hana pesa. Lakini ukiachana kwamba kumchana tu Rayvanny hivi, ameweka wazi kuwa kuna time huwa anamkubali sana Harmonize Konde Boy Jeshi. Ili moja kati ya post ambayo imetembea kina manoma na sasa hii kupitia Get na kujuza kuwa Baba Levo kachafuka kina manoma na kaamua kumchana vizuri kabisa Rayvanny. Sijui wamepishana wapi na wameendana vipi, lakini kwenye caption ambayo sasa nakusomea kupitia Get to Know, najua utaelewa vile ambavyo ile beef lilivyo kati ya Rayvanny na Baba Levo. Baba Levo alisema kwamba kuna muda huwa anamkubaliki sana Konde Boy, ila sio huyu dogo aliyekurupuka. Maisha yanahitaji utulivu sana. Ameanzisha Next Shoes wakati hana hela. Bwana mdogo kawa mtu wa ajabu sana, anavaa masweta makubwa, anakuja kuomba. Hashtag chawa bonge. Kesho nitawaambia kuhusu kagari ka kufunua na hako ka studio kake. Baba Levo amesema kwamba atatupa story kuhusiana na studio ya Rayvanny Next Level Music, lakini pia na gari ambayo sasa hivi Rayvanny anamiliki. Ila cha kuongezea pia akasema kwamba Rayvanny hana pesa na alifanya haraka zaidi kufungua lebo na kampa jina jipya kuwa anamuita Chawa Bonge. Wewe umepokea vipi kwenye Get to Know? Nipe comment yako sahihi na tutakomentisha kila manoma. Baba Levo kuna time anamkubali sana Harmonize. So kaeka wazi pia hichi, lakini hii ni baada ya kuanza kumchana pia na Rayvanny. Mimi ni JP Mchizi Kichizi. Ilikuwa ni Get to Know the Dozen Selection.